Mpaka leo.
Ikipigwa wasikia raha wewe mwenyewe.
Wasikia raha eh.
Habari za Bango.
Yaani wimbo umetulia kabisa.
Mimi nataka nijibu habari za Bango.
Hawana
Habari za
Hakuna
balaa.
Bango.
msanii kama Jimmy Ngala.
Yes bro.
Jimmy Ngala nyimbo zake zapendeza mpaka leo, mpaka kesho kutwa Jimmy Ngala nyimbo zake za bamba tu. Lakini hawa watoto wenye wanakuja wanaanza kuharibu hizo nyimbo, ndo wataharibu, watashukisha nyinyi chini, wakati pia wale wazee wanaona raha, hazijafutika nyimbo zake.
Habari za Bango. Mimi nataka nijenge hii nini hii. Kuna kitu inaitwa experience eh.
Okay.
Hata ukienda kufanya kazi utaulizwa uko na experience kwanza. Tutatafutaje experience?
Phone yangu record.
Umeona? Lazima kwanza tuhangaike hangaike kwanza, thereafter tunapata mtu pengine anatushauri, ushaona, fanya hivi na hivi hivi na hivi, lakini mpaka upewe, lazima upewe guidelines, ushaona.
Ni content content.
So ni kitu kingine tunakosea instead kidogo, madam, instead sasa tukuje tuamue tayari hawa vijana wanafanya, kwa nini kwanza tusiwafuate tuwaelekeze, ushaona?
Alafu unajua pia ya
Ni mzuri tu tuwaelekeze kwanza, tunawabuild kama mnaimba hivi, no semeni hivi, tunafaa tuende na hivi na hivi, ndio tuwe kama mtu fulani, ushaona? So hao wenye wanatupita kama Mzee Ngala wanafaa tukae kama role model na kuwafikia sasa inakuwa ngumu kumface direct, so lazima kuwe kuna some channel pengine unaweza ambiwa fanya hivi ndio mtu kama uwe kama mtu fulani, lazima upitie hivi na hivi.
yeah.
Lakini sasa tukisema tuna kikanyaga hiki kizazi, then hawa wenye wanaimba sasa nani watafikiria?
Ah, hatutakuwa milele sisi. Na huwezi na hakuna
Kwa hivyo tusikatiki kwa watoto, tupe tu guidelines,
hatutakuwa milele sisi. Sisi wenyewe pia tunakuja na tunaacha.
ndio hizi generation tu zinaenda zikienda.
Manake sasa
Unajua once ukiwasema vibaya utakuwa hujawasaidia.
utakuwa hujawasaidia.
Huyo msanii mkongwe atakuwa hujawasaidia.
Yeah, utakuwa hakuna
Ni waite, uwarekebishe.
cha kufanya
Wajua kuna mtu mwingine alikuwa anaongea na yeye, kuna mtu mwingine alikuwa anaongea na yeye but akanambia tu kitu kimoja alinichallenge nacho, akanambia sikiza nyimbo yenye ambayo imekuwa recorded Nairobi na yenye ambayo
cha kufanya. Habari za Bango ndo asimamie hilo swala.
Karibu Linda, karibu Linda.
imekuwa recorded Mombasa.
Na si unaona kuna tofauti, lakini kitu yenye iko ni kwamba rahisi tu au watu kama wanakuja waache wafanye, manake hata sisi wenyewe ambao tuko sahihi pia kuna watu wanaimba nyimbo lakini nyimbo za kijinga tu, unaona? Lakini hao wanarudi wanakashifu hao ambao sasa wanajaribu.
Bado atafuta experience sana.
Hakuna kitu kama hiyo. Acha wafanye, acha wafanye. Manake sasa Jimmy Ngala sahihi, Jimmy Ngala ako 54 years. 54 years yeye sahihi, ikifika kama 70, ikifika kama labda roughly Mungu ampe miaka kama labda 75 ama apige miaka babake, atakuwa yuaimba, lakini si kama vile alikuwa yuaimba.
Waimba ni kweli, ni kweli.
Unaona? Atakuwa yuaimba lakini hataimba kama vile. Ndio hiyo sasa, hawa pia nasi, hata sisi pia nasi itafika time tutakuwa twaimba, tutavuma tu, kulikuwa kuna Manu, kulikuwa kuna nani, lakini vijana kama wanakuja wache waje.
Ni ile tu wapate mwongozo mzuri, wapate tu mwongozo mzuri
Wache wapate mwongozo mzuri bwana. Kuna vitu zingine za matusi bwana, hamfai kuimba.
Mwongozo tu.
Msilazimishe hizo vitu za Diamond anazofanya Tanzania, mwazileta huku katika mziki ya Bango. Mziki wa Bango wasikizwa na watu wazima. Ndio maana Mzee Ngala,
kabisa. Hapo kwamba umeongea kabisa.
ndio maana Mzee Ngala yuweza kuwa yuko mahali wapiga kuna watu kama 50, lakini ukiangalia rates za bia zenye zimenunuliwa na zile drinks zenye hiyo siku imeuza ni pesa nyingi sana. Unaona? Manake
Sisi wazee wazee ndio huwa tunaenda kwa mzee Ngala.
watu wanataka music, watu wanataka
Sisi wazee wazee wataenda kwa mzee Ngala.
we, lakini sasa basi hey.
Eh?
Ha?
Ah,
Hey, mazee, yaani mimi sitakudanganya, yaani
I believe habari za Bango hii saidia kwa muhimu bwana. Hizi comments ni muhimu sana.
unajua, ngoja nikwambie, unaona wale watu ambao wamekomaa
Na rekodi, na rekodi.
Yes.
wanaenda pale mahali ambapo hakuta. Unajua kuna kitu kibaya Sunday, nimelipa 300 ama nimelipa whatever, then naenda pata tu wasichana wanapigania kwa sababu ya msanii, ngoma izimishwe, mwanze kuangalia. Mimi nyumbani kulikuwa na shughuli. James ni James Ngala huyu wa Afrikana last year December, wasichana sikazioni ile wa kuingia kwenye lile banda la wasanii. Nilienda nikamwambia hamkutupatia mchango, mnatoka kama mwezi cheza kule kwengine, hapa ndani sitaki kuwaona. Ngoja msanii, yaani mpaka mnakanyaga waya Mko fan sana na huyu mtu. Nikamwambia James, kama utaweza kuwafukuza hapa, unafunga na unaenda. We don't entertain such things.